Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior kwa mara nyingine tena nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Sasa leo hii ndugu zangu nimekuja kuzungumzia amani. Nazungumzia amani kwa herufi kubwa. Kwanza nawapongeza wale wote kwa nafasi zao. Tukianza na taasisi za dini, watu maarufu, wanasiasa na kadhalika. Wale watu ambao wameanza kuzungumza amani, wanaendelea kuzungumza amani, na nawaomba waendelee kuzungumza amani bila kuchoka. Na mimi ni mmoja wao ambapo nimeona nitumie jukwaa hili kuzungumzia amani. Jamani Watanzania wenzangu, amani ni jambo la msingi katika dunia yoyote, sio Tanzania tu peke yake, dunia yote hii amani ni jambo la msingi. Sasa natamani kuzungumza na watu wengine ambao wanaweza kutumia platform zao mbalimbali kuzungumzia amani. Nikizungumza haya nikiwa na maana kwamba kuna TV mbalimbali, kuna radio mbalimbali, kuna watu maarufu ambao wana nafasi, wana platform, wana majukwaa ya kuzungumza mambo yao ya kibiashara na kadhalika. Basi watumie hata nafasi ya dakika 20, 10, 15 wahubiri amani. Na hili lisiwe jambo kama la hiari, kama hiari. Hili liwe ni jambo la lazima. Yaani wewe mwenyewe useme na moyo wako uone kwamba hicho unachokifanya sasa, hata kama wewe ni mtu maarufu unafanya matangazo kwenye YouTube yako, YouTube channel yako, basi tumia muda huo kuzungumza amani hata kwa dakika 10, 15. Nikiwa na maana kwamba leo unapopuuzia amani ikija kutoweka, ama ukisema kwamba hili swala la amani ni jukumu la serikali ama la watu wachache, ukumbuke kwamba mambo yakiharibika katika taifa letu, hata huo muda wa kuzungumza biashara yako, kuzungumza mambo yako hautayapata tena. Sasa ili mradi asije akatokea haya mambo, basi tumia nafasi hii kuzungumza amani. Hapa narudia tena, nasisitiza, viongozi wa dini, wanasiasa, wanamuziki, kwa nafasi yako endelea kutangaza amani. Hata walimu, mimi naamini hata vijana ambao wako sasa kwenye hizi program za kuandamana, wako wanafunzi wa form 2, form 4, form 3 na kadhalika. Wewe mwalimu, kwa nafasi yako, kabla hujaanza masomo, basi zungumzia amani. Na hatuongee mambo haya kwa kuona kwamba sasa sisi tunajipendekeza. Hapana. Mimi binafsi najua maana ya amani. Mimi binafsi najua kuna Watanzania wengi wanajua umuhimu wa amani. Ndio maana wako ambao wametoka wamesimama mstari wa mbele kuzungumzia amani. Na mimi nimeona ni miongoni mwao nitoke kuzungumzia amani. Sasa usiogope, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya watu wanaogopa. Kwa mfano wasanii, nimeona wasanii wengi wanaogopa baada ya kushutumiwa kwamba Watanzania wamewasusia si kwenye kwenda kwenye show zao. Nimeona wanaogopa, lakini ukweli kwamba ni sawasawa wewe unaogopa kivuli chako. Sibezi kutoshiriki vijana kutokwenda kwenye show zao, sibezi malalamiko yao, lakini katika uhalisia wa mambo kuna baadhi ya vitu inabidi sisi tuviweke wazi. Wewe msanii, tuchukulie kwamba leo unaogopa Gen Z kwamba huwezi kutangaza amani, huwezi kuwa specific, maanake unakuwa unajinyima haki zako za kidemokrasia. Kumbuka hao Gen Z ambao wamekusimamisha wewe leo usiendeshe shughuli zako za mziki. Kumbuka hao wanamuziki, hao vijana kuna baadhi ya mambo wanatetea. Wanataka katiba mpya, wanataka si uongozi na kadhalika. Sasa nisiende mbali, tuzungumzie kwenye katiba mpya. Katiba mpya maana yake wao wanasema katiba ifanye kazi. Sasa hii nchi ina katiba, na hii katiba ya sasa inazungumza kila mtu ana uhuru wa kufanya jambo bila kuvunja sheria. Una uhuru wa kuabudu, una uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa. Sasa kama nyinyi wasanii mliamua kupick side ya kuchagua na kuchaguliwa, inawezekana vipi huyu kijana ambaye anayetetea katiba leo anakuambia wewe usiende upande fulani? Unaona wao kwamba wamewatendea haki. It means kwamba pia kwa upande fulani wao wamekosea, tena wamekosea big time. Sasa kama wao wamekosea, wewe unakuwaje muoga? Unaogopa vipi? Okay, twende na akili zenu kwamba mnaogopa kwa sababu wao ndio washabiki wenu. Kumbuka mshabiki ama tuseme mteja ni mfalme, lakini huwezi kumpa ufalme wa namna hiyo. Hivi nikuulize, kama kweli mteja ni mfalme, mteja anatakiwa aogope kiasi hicho? Tuchukulie mfano, wewe leo una duka, eh? Duka lako umepanga na vitu vyako, umefanya biashara, kufika jioni jioni unataka kuhesabu, atokee mteja kwa matakwa yake, kwa sababu ni mteja wako, aingie counter aanze kuhesabu pesa sasa, ama achukue pesa ajirudishie change, yani aingie dukani kwako afanye anachojisikia, kwa sababu si mfalme, na wewe utamuogopa kwa sababu ni mteja kweli jamani? Yani utaacha mtu aingie dukani kwako achukue anachotaka kukichukua, afanye anachokifanya, ni kwa sababu ni mteja? Maana yake utachukua hatua. Umeona? Sawa sana hawa wateja ambao tunawaogopa sasa, labda ni mashabiki.
Kumbukeni nyinyi mashabiki, hamnao washabiki wa upande mmoja tu. Nyinyi mna mashabiki mpaka Sudani, mna mashabiki mpaka Kenya, si huko. Kwani hao wote ni watu wa Chadema au ni watu wa CCM? Sasa kumbukeni nyinyi mna mashabiki wa aina tofauti tofauti. Mna washabiki kutoka CCM, mna mashabiki kutoka Chadema, mna mashabiki kutoka ACT Wazalendo. Yaani nyinyi mna washabiki Tanzania katika watu wa kada wa aina tofauti tofauti. Sasa kama kuna kundi moja limesema nyinyi hamjawasapoti, mkumbuke kuna kundi la pili. Ja, sasa tuchukulie kwamba nyinyi mnasema kundi hili ndio lina haki, tulisikilize. Je, ikitokea kwamba na hili kundi lingine ambalo limeona nyinyi udhaifu wenu kwamba mmewasikiliza hawa na kweli mmetulia, je, na hawa pia wakisema hatuwasikilizi mtafanya nini? Kwa hiyo nyinyi vijana wasanii, hebu tumieni busara na hekima. Huu sio muda wa kuogopa katika swala la amani, katika swala la kutumia haki zako za kidemokrasia. Ni kweli inawezekana ikawachukua muda kidogo kwamba kukaa sawa, lakini mkumbuke, kwani nyinyi mlipaa tu mkafika huko? Hapana, kuna sehemu mlianza. Na katika maisha ya mwanadamu kuna kupanda na kushuka. Inawezekana sasa hivi ndio mwisho wenu, ndio muda wenu wa kushuka, ili mjifunze ama muanze tena upya, kwani kuanza upya ni ujinga. Mimi naongea haya makavu kwamba we kama msanii lazima ujitambue. Inawezekana unaogopa sasa, unaogopa sana mashabiki, unaogopa kushuka. Inawezekana unajidanganya. Hivi hawa mashabiki wakiamua sasa, okay, takwa la kwanza wanataka nyinyi muwasapoti na nyinyi mtawasapoti. Hivi kama wewe ni tuseme ni msanii wa kiume, alafu una mke wako unampenda, hawa mashabiki wakisema sasa ili tukushabikie tunamtaka demu wako, kwa mfano wewe Diamond, wote watamtaka Zuchu, watasema bwana sisi tunataka tukae na Zuchu usiku mzima tuwe naye, yani sisi tuachie, wewe endelea na muziki, tuachie usiku mmoja ama wiki moja, then after that sasa sisi tutaanza kukusupport. Je, utakubali kumtoa Zuchu kwa sababu ya mashabiki hao? Ama waseme bwana sisi tunataka nyumba ya Tandale, si nyumba ya wapi, utupatie sisi mashabiki tuje tufanye mambo yetu tunavyojisikia. Je, utaruhusu hawa mashabiki waje hapo? Kwa hiyo kama mtaonyesha udhaifu mapema, mwisho wa siku nyinyi mtakuwa mmekwisha. Ni kweli mashabiki lazima waheshimiwe, mashabiki ama mteja lazima aheshimiwe, hatukatai, lakini kuna principles, yani kuna ile sheria ama kuna ile heshima, lazima mwekeane heshima. Cause hata ili jambo ambalo limetokea ni ushawishi tu, yani hawa vijana wameshawishiwa tuna watu kuongea haya, lakini tukienda mbele na kurudi nyuma hatuoni kosa lenu. Kama nyinyi mlikwenda kwenye show za CCM, maanake mmetumia haki zenu za kidemokrasia, na wengine wenu labda mlijipanga kupata madaraka, labda kuna mlitaka wengine kuwa labda wabunge, wengine mlitaka nafasi za kuwa madiwani. Kwani hiyo ni sio haki yako ya kikatiba? Maanake sasa leo, kuanzia leo it means kwamba nyinyi wasanii hamtaki kujiunga na chama chochote, hamtakiwi kufanya siasa, mkae tu. Kweli hapa mtakuwa mmetendewa haki? Sasa ndugu zangu, kama mtakuwa ni watu wa kuogopa kwa kiasi hicho, maanake hapo ndo mnajiharibia nyinyi maisha ama mnajichimbia shimo, kwa sababu Tanzania ina washabiki wenu wengi. Kuna washabiki wa upande wa upinzani na kuna mashabiki wa upande wa CCM. Sasa leo mkisema kwamba sisi tunaogopa mashabiki wa upande fulani na hawa wengine watalipuka, watasema hapana, nyinyi mmeonyesha udhaifu wa hali ya juu na sisi sio washabiki wenu, mtafanya nini? Kwa hiyo mko katika mtihani sasa, na nyinyi mnatakiwa muangalie haki iko wapi. Ndio maana nasema wewe msanii, kwa nafasi yako, toka zungumzia amani, eleza. Na kama una TV yako, kwa mfano Diamond, sio Alikiba, amesema mna Crown Media, sio wale hii sijui wanaita Clouds FM, Times FM, yani jitahidini katika media zenu muite wataalamu mbalimbali. Hapa nazungumza media zote Tanzania, wale wenye moyo wa uzalendo, silazimishi, natoa ombi ama natoa nasaha, wenye uwezo wa kufikiri kuhusu amani ya nchi yetu, basi watafute wataalamu wanayejua mambo ya historia. Kuna wataalamu wengi sana Tanzania wanajua historia. Unajua hawa vijana wakati mwingine wanaweza kadhani, na sio vijana tu, hata kuna watu wazima wanafahamu ile, wanaweza kawa na ufahamu wa kwamba ile vita ya Kongo imeshuka tu, Mwenyezi Mungu alishusha vita ya Kongo, watu wanauana. Labda kule Sudani sijui kusini, Sudani kaskazini, inawezekana ile vita ya kule kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha tu vita. Yaani hizi vita huwa zinashushwa tu na Mwenyezi Mungu, yaani zinatokea tu automatic. Kumbe sio hivyo. Vita za nchi mbalimbali, Libya unapoona si wapi huko, vita mara nyingi zinaanza kama ambavyo sisi tunaanza, watu wawili, vyama viwili, mwisho wa siku nchi inalipuka. Sasa mimi natamani wapatikane wataalamu wanaojua mambo ya historia, muwape nafasi. Hata kama hawana nafasi kwenye TV zenu, basi nyinyi wataalamu ambao mnajua historia Mtumie nafasi hizi za YouTube channels hizi ili mradi muanze kutoa elimu, yani mueleze. Inawezekana kuna Watanzania wengi hawajui, kuna vijana wengi wameingia kwenye machafuko, kwenye haya mambo, wamefuata mkumbo, hawajui. Kwa hiyo mtakapowapatia elimu, unaona, mwisho wa siku labda wengine wakarudi nyuma, yani wengi wakarudi nyuma baada ya kuelewa, lakini wengine mpaka sasa hawaelewi. Alafu kitu kingine kwamba platform tunazo, tunashindwa kuzitumia, lakini hawa vijana wanatumia platform vizuri. Unaona, sisi tunaona kama wako wengi sana hawa Gen Z, si wabezi. Inawezekana kweli wako wengi, lakini kwa mimi ninavyoona wako wachache sana, isipokuwa wanaweza kuwa wengi kwa sababu wanaweza kutumia hizi platform vizuri, majukwaa ya mitandao ya kijamii wanaitumia vizuri sana kutangaza ama kupitisha ajenda zao. Sasa kwa nini na nyinyi vijana aidha wa CCM ama vijana wa vyama vingine ama Mtanzania yote mpenda amani, kwa nini na nyinyi ama na sisi tusitumie platform hizi kutoa elimu na kukataza haya mambo ili yasiendelee? Ni kweli tunaweza kuona hawa vijana hawawezi kufanya haya, lakini ukweli kwa namna ambavyo wanatumia hizi platforms, manake wanatumia platform vizuri, taarifa zina spread, zinapenya kila kona, mwisho wa siku wataonekana wao wana haki zaidi. Na matatizo ya hao, ni tatizo ambalo sisi tunaliona kama ni dogo, huenda likawa kubwa. Unaona? Kiukweli hapa kuna makundi ya vijana wawili ama watu wawili wa Tanzania. Kuna Watanzania ambao wako kwenye hizi vita ama wanatamani haya maandamano, wanajua wanataka nini, ingawa nao pia hawajui chochote, lakini wao wanajiona wanajua. Ni kweli tuwaseme, tuchukulie kwamba wanajua, lakini kuna kundi lingine hawajui chochote. Sasa basi hawa ambao hawajui chochote nadhani wako neutral. Ni rahisi kwenda upande wa kushoto, ni rahisi kwenda upande wa kulia, kulingana wanasikia nini kutoka kwa mtu fulani. Sasa wanaposikia taarifa kutoka kwa hawa vijana wenzao, wanaona kumbe hawa wako sahihi, kwa sababu huku hakuna majibu, huku hakuna mtu anayeelezea. Unaona, huku kuko kimya. Kwa hiyo unapokuwa kimya, it means kwamba unatoa green light kwamba huyu aamini upande fulani. Ndio maana kuna vijana wengi sana wamejiingiza. Kiukweli hata sasa hivi unaweza ukamuuliza kijana, wewe unasema unataka katiba mpya, ni kipengele gani cha katiba unachokifahamu? Mtu hajui. Unataka kipengele gani kibadilishe maisha yako? Mtu hajui. Maanake hawa wafuata mkumbo wako wengi. Na wanafuata mkumbo sio kosa lao, ni kwa sababu wakati fulani hawapati elimu za kutosha. Lakini kama mashuleni, watu wenye nafasi mbalimbali wakitoa elimu, inawezekana akachuja, kwa sababu sisi sio wajinga. Binadamu wameumbwa na hekima, hata kama hajaenda shule, lakini unapomwambia jambo akili yake inaweza ikachuja. Sasa akakaa akaelewa kwamba kumbe upande huu una faida zaidi kuliko upande huu, kuliko tukiachia upande mmoja tu useme ueleze, hakuna ukosoaji, hakuna elimu. Mwisho wa siku sasa elimu inakuwa kubwa, end of the day kwamba tunajikuta kwamba sisi tumekwama. Siongei kwamba Gen Z hawana haki ama hayo katika baadhi ya madai yao kwamba hayasikiki ama hayana maana. Sisi hapa tuko neutral, tunazungumzia amani. Vijana kama mna madai ama mnataka vitu fulani, basi mueleze kwa hekima na busara, serikali huende ikawasikiliza, kwa sababu kuna watu wengine wasema mbona serikali haisikii? Vijana mliongea lini? Mlitoa matamko lini kwa serikali? Hamjawahi. Sisi tumesikia matamko ya vyama vya upinzani, na vyama vya upinzani umetoa matamko kushinikiza serikali kwa vile vitu ambavyo wanataka wao wachache. Lakini kama kweli vijana mnatamani mabadiliko, unaona, mabadiliko ya kweli, basi vijana kama vijana msikae katika kivuli cha siasa. Ndicho sisi tunachowapinga nyinyi vijana. Mko kwenye vivuli vya wanasiasa na wanasiasa ni waongo. Mje kama vijana, kama vijana tunataka ajira, kwa sababu vijana mna mambo mengi. Kwa mfano mfupi ni kwamba kuna wasomi hapo wa kilimo, lakini msomi wa kilimo yuko Dar es Salaam anatafuta kazi kwenye kiwanda cha vikombe. We msomi wa kilimo unaenda kutafuta kazi kwenye kiwanda cha vikombe kutengeneza simu mifuko ya plastiki. Sasa ndio nini? Wewe msomi kama unataka kweli kujikwamua, msomi wa kilimo, nenda kwenye kilimo. Na kilimo sio lazima uwe na pesa nyingi. Wewe unajua umetoka shule, unafahamu, hata kama utakuwa utaumia kwa muda fulani, naamini kutakuwa na wakati unaweza ukapaa. Hawa wote ambao wamefanikiwa hawajaanza kwa misaada ya serikali. Watu wengi matajiri leo tunasikia sio akina Vunja Bei, sio hata ambao tumeenda kuwachomea moto kipindi hicho. Amna serikali imetia mkono wake. Ni wengine hata hawana elimu kabisa. Mtu mwingine ni darasa la 7, mwingine ameishia form 2. Mtu kama Diamond ana elimu gani? Lakini sio amefanikiwa. Sasa sembuse wewe ambao una elimu, yani una uwezo wa kujiamini, unafanya kitu unachokijua. Diamond inawezekana aliingia kwenye mziki hakujua kama utamtoa, lakini alisema ngoja nibahatishe. Yani huyu ni mtoto wa Kiswahili, alibahatisha tu, huyo amekuwa. Lakini wewe unafanya mambo kisomi, unajua kabisa kuku watano, Kwa muda miezi 6 nikiwatengeneza vizuri, watakuja kuwa kuku 20, 30. Soko lake liko sehemu fulani. Unaona, yani unafanya kazi, kufanya kazi kitaalamu. Unajua hakuna kitu kizuri kama kufanya jambo kwa uhakika kuliko ile kubahatisha. Sasa vijana wengi ambao nyinyi leo mnawachukia, mnaona hawana maana, wamefanya maisha yao kwa kubahatisha, leo wamefanikiwa. Nyinyi wenye elimu ambao mkifanya vitu vinaenda, hamfanyi vile ipasavyo, baadaye mnakuja kulalamika. Sasa kiukweli lengo langu ni kwamba tutangaze amani. Na nasema utangaze amani, ndugu zangu, kwa nafasi yako yote. Usikae tu katangaza tu biashara. Mtu uko kwenye platform nzuri, unazungumzia sijui mwanamke gani, mwanamke gani, uzungumzie amani, zungumzie amani. Lakini nasema wapatikane wataalamu katika medias mbalimbali, yani wao wapewe platform, yani wapewe hii jukwaa wazungumzie amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania ndio rasilimali muhimu kuliko chochote, kuliko hata hicho tunachokipigania sasa, sio katiba ama nini. Kama amani haitakuwepo ndani ya Tanzania, hata hiyo katiba haitafanya kazi. Na ukitaka kujua ukweli, wewe angalia Sudani kuna katiba gani inayofanya kazi pale, kuna haki gani inayopatikana pale. Angalia Kongo hapo, nenda sijui Libya, kuna nchi fulani ambazo zimekuwa na katiba zao, lakini mwisho wa siku baada ya kuvurugika amani, hiyo katiba hata watu wameshaisahau, hawajui. Mtu anaweza akabakwa hadharani, na labda katiba inasema mtu anayebakwa hadharani, yule anayembakaji afungwe miaka 30. Inawezekana mtu anabakwa na yeye anaweza akambaka yule anayetaka kumtolea hukumu. Sasa unaona, yani yeye anakuwa tayari ameshakuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Kuna katiba gani hapa imetumika? Sasa ndugu zangu, tunayezungumzia amani, ni kweli tunaambiwa wengine ni machawa, wengine tunaambiwa sisi ni wanufaika. Ya, mimi sikatai, mimi ni mnufaika sana, ni mnufaika, lakini nanufaika na amani ya Tanzania, nanufaika na ardhi yangu. Mimi kwa Mtanzania sio kwa bahati mbaya na wala sijutii. Maana hii ndio unufaika wangu wa kuwa Mtanzania. Kuna watu wanaililia ardhi ya Tanzania. Sasa mimi kwa nini sifurahi, nisione kwamba ni mnufaika? Kwa hiyo kama unufaika, ni kweli mimi nanufaika na amani ya Tanzania. Lakini kama ni mnufaika, ni mnufaika wa ardhi ya Tanzania, nanufaika nayo. Lakini kama utakuwa umeenda kwa upande mwingine unufaika kwamba mimi napata pesa, ya natamani sana, na hiyo hiyo dua njema kwenu. Yaani Mwenyezi Mungu asikie kilio kwamba kama kweli kuna unufaika unapatikana. Mimi natamani, hakuna mtu asiyependa mazuri. Ina maana kwa mfano kama kwa maneno yangu, kwa ninachojieleza, ni mtu akinisupport akisema bwana shika kiji TV hichi ama shika kiji pesa hivi, nitakataa? Hakuna mtu anayekataa maendeleo kama nitanufaika. Lakini nachokizungumza hapa, ili mradi sivunji sheria. Sasa mimi nitakataa vipi? Kwa hiyo tusiogope na tusione haya, unaona? Usione haya, usiogope. Lakini mimi nawasisitiza sana wale watu wenye nafasi. Kama una nafasi sehemu yoyote, tangaza amani. Kwa sababu kutangaza amani sio dhambi, sio dhambi kwa Mwenyezi Mungu, sio dhambi kwa nchi, wala humtukani mtu yoyote. Yaani unatangaza amani kwa maslahi yako, maslahi ya wazazi wako, watoto na vizazi vingine vyote. Amani ni kitu muhimu. Na wewe fanya hivyo kwa sababu hiyo ni dhima, unajitoa dhima, kwa sababu kuna siku moja nchi itachafuka kwa kweli. Huenda tukaruhusu nchi itachafuka. Na nchi itakapochafuka, sawa, sisi mwisho wetu ni kifo. Lakini kila mtu ana imani yake ya dini. Mimi ni Muislamu na imani kwamba siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ataniuliza kwa kile ambacho nimekisimamia. Ataniuliza, okay, Tanzania, wewe ni Mtanzania, kulikuwa na machafuko siku fulani, ilikuwa hivi na hivi. Je, ulikuwa na platform fulani, uliitumia vipi platform hivyo? Mimi nitasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Ndio maana labda inawezekana hii kuwatangazia amani ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, labda ikawa ni heri kwa mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini sitangazi amani hii labda mtu aje anipatie pesa. Hapana. Mimi natamani sana Tanzania iwe na amani, hata kama kuna mambo ya kisiasa hayo yafanywe na wanasiasa watakavyokubaliana, aidha wamepeana madaraka, wamefanyaje ni wao, lakini swala msingi tutetee amani, tusiwasikilize hawa wazee wetu ambao wanasema vijana nendeni, vijana nendeni. Wazazi wengine labda hawana watoto, ama mtu mwingine labda naye ameshapoteza watoto wake kwa namna moja ama nyingine, kwa hiyo anaona wivu kuona watoto wenzake, mtu hajazaa tu kia mpaka anazeeka, kwa hiyo anaona wivu, anaona kwa nini mtoto wa fulani awepo. Sasa ndio maana labda naye anakuhimiza wewe ukafe, anakuhimiza wewe uumie, anakuhimiza wewe ubadilishe, uharibu maisha yako, labda anaona wivu. Sasa sisi hatujui vijana, tunaona kama tunatetewa. Hapana, wazee wetu hatutetei. Hao wanaotuambia kiasi tuingie barabarani, tuingie barabarani, hapana. Tuingie barabarani sote, yeye mwenyewe aingie barabarani, watoto wake, na wewe ukiingia inakuwa ni sawa. Lakini kama anakwambia ingia barabarani, yeye yuko nyuma, maana yake anataka wewe ukaumie. Utakapoumia, utakapokufa, yeye hajashika nafasi. Unaona, yani wewe mtetee kwa ajili ya nafasi yake.
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nasisitiza amani ndio jambo la msingi. Tusije tukabeza kabisa amani ya nchi yetu. Na wale vijana ambao wanaotuelewa si vibaya, basi waendelee tu kutuelewa vibaya, lakini kuna siku moja tutakuja kuelewa. Hatupendi tu haya mambo yatokee, yani hayatupendi. Ingekuwa ni kitu ambacho labda Mwenyezi Mungu tuombe itokee tu kwa kikundi fulani cha watu, labda wangeweza kujifunza. Lakini ukweli ni kwamba kwa mtu mwenye busara na hekima, ile siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, kwa mtu mwenye tafakari nzuri tulitakiwa tujifunze sana. Lakini hata ile tarehe 29 mwezi wa 10 ni bado tu, kwa sababu tumekuwa wajinga sana. Tunataka tuangalie Kongo, tuangalie Kongo, tuangalie Burundi. Unaona bwana, sisi wengine tumeona hao watu, tumeona, sio eti kwa kusikia. Inawezekana kuna mtu hapa anataka vurugu kwa sababu hajaiona, hajaona machafuko ya nchi, hajaona. Sisi tumeona watu ambao labda wamepoteza wazazi wao, wamepoteza ndugu zao, unaona bwana, wamepoteza watoto wao, wamepoteza watu. Tuvute picha. Kwa hiyo ndugu zetu, kuna vijana wanasema sisi tuko tayari kwa lolote. Sawa, hatuwakatazi, lakini sisi hatutachoka kutangaza amani. Ndugu zangu Mtanzania, kwa nafasi yako tangaza amani. Labda Mwenyezi Mungu atatunusuru, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ibada sana, tumuombe sana Mwenyezi Mungu ili aweze kutufanyia wepesi. Tukifanya masiara huenda tukaja kujuta, na haya majuto ya vitu ambavyo tunavijua, tunajua ukweli wake kwamba kitu hiki kitenda madhara yake ni hiki na hiki, alafu unaendelea kukifanya, majuto yake yanakuwa ni makubwa sana kuliko kile kitu ambacho kimekuja kwa bahati mbaya. Sasa manake hapa Watanzania huenda tunaachia ya mambo, tunategemea tu serikali ifanye.